Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mnaona vitu haviendi manispaa, si mnakuja kwa mkuu wa mkoa?
Sawa mkuu, lakini mawasiliano yalikuwa yanaendelea na walivyotuambia kwamba changamoto
Yapi sasa miezi miwili kazi haifanyiki. Unajua miezi miwili ni interval kubwa sana.
ni changamoto ya malipo,
Kule watu wanajenga ghorofa mbili kwa miezi miwili wanamaliza. Nyie miezi miwili mliokaa nje ya mfumo hamfanye kazi, maana yake tunakwama.
ni cash flow tu mkuu.
Labda mkuu atuambie utaratibu wenu sasa ukoje kumaliza.
Kimsingi tumeshalipwa sasa hivi. Kwa hiyo tumesha oda nondo za first floor, second floor na tofali tumeshalipia, zimeshaanza kuja. Hapo tuna tofali 2000 lakini tumeoda tofali 22,000 ambazo sasa kesho tunaanza kufanya partition za block work hapa ground floor. Kama unaona tumeshafanya usafi na tofali zipo pale tayari na zinaendelea kuja, lakini pia tumeshalipia mifuko 15,000 ya saruji.
Ngoja tukusaidie.
Ndio
Lini kazi inakabidhiwa? Hilo ndio kubwa.
sisi tulivyojipanga by January tu tumeshakabidhi kazi
Tuifanye. Ilikuwa mkabidhi lini?
Disemba.
Desemba.
Yes.
Hamna kazi ya January hapa. Kazi zangu zote mwezi wa 12.
Sawa, tutajitahidi. Na kwa sababu tumeshalipwa sasa hivi tunataka kwenda kwa spidi sana tuweze kufidia huo muda.
Mimi siku ile nimekuja hapa nikawaambia mkikwama mnaona ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ndio. Sawa.
Kati yenu hakuna aliyekuja na nyinyi ni watu wa serikali.
Ndio.
Sasa haya yanayotokea ni manake ni kama hamtamani mradi uishe. Sababu kama unaona mradi unataka uishe na wewe uachieve kwa wakati na utaki hizo lawama zinazoendelea kuwepo na kuchafua heshima ya taasisi yenu, kwa nini usigonge hodi?
Ndio.
Tangu Mei mimi nimekuja hapa nimekupa maelekezo.
Ndio.
Tangu kipindi hicho mpaka leo nakuja tena. Yaani maana yake sasa hivi mimi inabidi nitoke kufuata taarifa.
Sasa nitoke kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo akitoka kiongozi wangu mkubwa akapita hapa, taarifa nilizonazo ofisini na taarifa zilizoko site mbili tofauti. Mimi sina taarifa kwamba jengo limesimama kwa sababu hakuna pesa.
Sawa, lakini changamoto ilikuwa ni hiyo, na tulikuwa tunaendelea na shughuli ndogo ndogo, lakini ile full speed ndio
Ndogo ndogo wapi? Shughuli yako wewe ni ujenzi, sio shughuli ndogo ndogo. Sio shughuli za kuangalia mawe, kuangalia nini, hizo ni shughuli ndogo ndogo za kufanya usafi. Shughuli yako mzee wewe ni nini?
ni ujenzi.
Ni ujenzi, kukamilisha jengo.
Sawa.
Sasa tukibaki hivi, maana sasa mimi siishi ofisini.
Ni sawa.
Mei mpaka leo narudi mfumo huko vile vile.
Hakuna progress tumefanya
Progress hii ilitakiwa isiwepo. Jengo lako la ghorofa ngapi?
kwa sababu mkuu ni ground plus 3 ghorofa nne,
Sasa maana yake hapa tuna ngapi bado?
tuna bado mbili. Hiyo tunaokwenda sasa hivi itabakia moja, ground plus 3. Kwa hiyo tukishafunika hii tunapandisha nyingine, then tunarudi.
Alafu rafiki yangu, partition hii kazi ya tofali sio kazi.
Ndio
Kazi ulionao ngumu ni ya kumwaga zege.
zege
Na kazi hiyo, hii kazi ya tofali watu wanapiga usiku na mchana, within 3 months, yani 3 weeks kazi imeeleweka tu.
hilo mkuu, ndio
Kwa unachopaswa wewe kufanya hapa, mwezi wa 12 tarehe 30 mimi nataka jengo.
sawa
Na mimi unajua ninawathamini na nataka muendelee kufanya kazi na sipendi jina lenu liwe na image mbaya kwenye society.
sawa.
Namna pekee ya kuijibu na kurejesha matumaini kwa wananchi ni kufanya kazi inayoeleweka, ikiwa pamoja na kutafuta jawabu la changamoto unazokuwa nazo. Sasa unaonekana changamoto tangu mwezi wa 5 mpaka mwezi huu wa 10 tarehe 6 leo nakuja, si 7, ndio unaniambia tena kulikuwa na changamoto. Sasa hii ni kitu gani mzee?
Basi mkuu, mimi
Ofisi ya mkuu wa mkoa hujui kweli? Miezi 5 yote huwezi kufika.
naifahamu.
Kwa sababu wewe ukiwaambia manispaa kama hawatekelezi, wewe si unazunguka unakuja kwetu. Kwa sababu hapa heshima inapotea, si ya manispaa tu, inapotea na heshima ya wewe mjenzi. Mwisho wa siku watasema mtu fulani huwa hawezi kumaliza kazi kwa wakati, kumbe wao ndio sababu ya wewe kufanya nini? Kukwama. Wewe zunguka, leta taarifa. Muone rasi, nione mimi, niambie bana hapa tumekwama, hela hakuna.
Basi mkuu, nitazingatia hilo.
Kwa mkutano tuliofanya tarehe ngapi ule? Tarehe 25. Nikisema ujenzi unaendelea.
Umelipwa lini wewe?
Last week. Ni kama wiki, kama siku 10 zilizopita.
Ambayo kwa tarehe ngapi?
Exactly sijui, lakini kama siku 10 zilizopita. Septemba 18. Lakini sisi zimesoma kwetu kama wiki 2 zilizopita, ambazo tayari sasa tumeshazicommit. Tumeshalipa suppliers.
Maana sasa hela imesoma baada ya mkutano au maandalizi ya mkutano? Afa nyinyi watu wa manispaa, hiyo hela inashindikana nini?
Itakuwa
Huo mfumo ni kitu gani? Eh? Ni nini?
Mkuu, TDA amesahau.
Asogee, sogee.
Waliomba, walileta certificate ya kuomba malipo.
Sasa nyinyi msisogee, yeye asogee, nyinyi msisogeze kamera.
Walileta certificate yao ya pili mwisho wa mwezi wa 6 kwenye tarehe 27, sio Mei kama anavyosema. Na kuiprocess mpaka malipo yaje yatoke, akakuta tayari mfumo umefungwa. Baada ya mfumo kufunguliwa, tukaifanyia kazi ile certificate. Walikuwa wameomba kiasi kikubwa kuliko kazi ambayo imefanyika site. Kwa hiyo ikabidi wahandisi warudi site, wakakubaliana nao, wakabadilisha ile certificate. Walipomaliza tukawalipa. Halmashauri haijachelewesha malipo yao mkuu. Angekuwa mkweli, kwa sababu siku zote wako slow kwenye utekelezaji. Nitaka tu niliweke sawa.
Unaingia sana ndugu yangu.
Boss, unaona nilipo hapa?
Sasa mzee, unaona bado jumba bovu lako.
Mkuu, labda
Unaona?
Si una zoom hiyo?
tusiongeze sana mjadala, lakini changamoto ni malipo. Labda tukirudi kwenye mafaili na documentation tunaweza tukaprove beyond.
Naomba
James, rudi nyuma kidogo.
wewe unajua sasa hivi ni masaa 24
Ndio.
yako hapa,
Ya kufanya kazi.
Basi
Usingeweza kulodi watu hapa.
hata taa hakuna, mnazo za juu.
Tatu tunazo. Tunazo. Na tumekuwa tukifanya kazi usiku na mchana. Once tu cash flow ikiwa vizuri, huwa hatulali.
Ah, tukubaliane. Nondo mnazo.
Nondo tumesha order za kuweka second cement tunayo, tumeshalipia, tofali tumeshalipia na gypsum, I mean
Cement mnayo. Okay, next certificate mnategemea kuiraise lini?
tumeshaanza kuiprocess. Kwa sababu hapo tulipolipa, tulipofikia malipo ambayo tumeshafanya kwa suppliers tayari ana exhaust hiyo hela. Kwa hiyo tunataka tusisimame, that's why tuna launch mapema.
Sasa tukubaliane.
Ndio.
Mwezi wa 12 tarehe 30.
Mkabidhi.
Tunahitaji manispaa hii ya Ubungo iwe na ofisi yake.
Sawa. Sawa.
Fahamu ya kwamba ilikuwa wakae kwenye ofisi yao kutoka kule kwenye jengo la kupanga.
Ndio.
Tumewazuia, hakuna kulipa kodi tena. Waje kwenye jengo lao. Jengo lao halijakamilika. Matokeo yake sasa hivi wako kwenye vibanda pale.
Sawa.
Sasa tusingeendelea kulipa kodi kama huku upande wa pili mnatakiwa kulipa pesa kwa ajili ya kujenga.
Sawa.
Sasa mzee, mwezi wa 12 sio mbali.
Ndio.
Naomba tusitafutane ubaya.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Una changamoto yoyote, ona mamlaka zinazohusika.
Sika.
Sasa itafika kipindi mkurugenzi anasema tatizo sio malipo. Wewe unasema tatizo ni malipo. Kwa tuna miezi zaidi ya 5 hapa, kazi haieleweki kwa sababu tangu nimekuja, manake leo hii nilitegemea kukuta sio floor ya pili wala ya tatu. Manake mnaomba hela ya kumalizia tu.
Sawa.
Sasa na miezi iliyobaki ni hiyo, lakini pia hatutaki compromise ubora wa jengo. Hatutaki sababu za kwamba kwa sababu tulikuwa tunajenga usiku na mchana, tumejikuta jengo hili joint expansion, si unajua tunachotaka ni jengo likamilike kwa ubora wake.
Hiyo tunazingatia.
Kila la heri.
Asante.
Kwa mkuu, tunaomba mkurugenzi
Nawaomba sana jengo hili mwezi wa 12 mkabidhi.
Sawa.
Sio mwakani tena, hakuna habari ya 2020.
Nimekuelewa mkuu.
Yani kabidhini jengo, pambane. Hauna sababu ya kukwama, ya kuchelewa. Mwezi wa 5 nilikwambia, nakwambia na leo mwezi wa 10 tarehe 7. Ofisi ya mkuu wa mkoa, kazi yetu kubwa ni kukwamua. Mkikwama nyinyi huku kwenye manispaa mkakaa kimya, sisi huku hatuwezi kujua, hatuwezi kuishi kwa kupiga ramli.
Basi mkuu, kuanzia sasa hivi kile kitu ambacho tutaona pengine kiko nje ya uwezo wetu tutakuja kupiga.
Tupeane taarifa haraka. Yaani sisi pale mkoani hatuna kazi zaidi ya kukwamua kazi zenu.
Sawa. Sawa.
na certificate ikishatoka ndo wanatuambia sisi tunafuatilia
Sawa.
Lakini unajaribu kupiga tu picha, unawezaje kuwa na ofisi ya dasi ni kubwa, ina space kubwa kuliko ya mkuu wa wilaya?
kubwa kuliko ya, na ndio zilivyo hata Kigamboni, ya dasi kubwa kuliko ya mkuu wa wilaya.
Lakini
Ya tatu sio ya ngapi huko?
Tayari tumeshawalipa 2 billion
Mwezi ujao.
Mwezi ujao.
plus. Kwa hiyo wangekuwa na spidi ya kazi, kwa sababu ni one third ya kazi yote tumeshawalipa. Na angalia stage ambayo wako. Mimi nafikiri ya kuahidi tu ili tuweze kuingia. Issue sio fedha.
Bana yule nani ile? Hebu mpigie yule nani yule? Yule kaimu yule.
Kondoro.
Eh. Kondoo ndio anasimamia ana kaimu pale.
Daudi.
Hapana, hapana. Yes, yeye ni mtendaji mkuu.
Ni mdemu ni nani?
Ndio mtendaji mkuu Kondoro.
Yes.
Huyu namba nipe namba kwa.
Edwin.
Edwin yupi?
Sema ndio wa mkoa.
Ah, mkoa achana naye yule.
Meneja wa mkoa.
Pigia Kondoro.
Hana majibu.
Pigia Kondoro.
Meneja mkoa ana majibu yule.
La ujenzi na maji zinatofautiana. Kuna mhandisi wa
Utofauti hawezi kufanya usijue bana. Eh? Manispaa yako ya Ubungo. We ni injinia wa nini? Yaani uko kwenye idara ya manispaa ya wapi?
idara ujenzi, manispaa ujenzi.
Kwa hiyo hujui hapa jirani yako ni nini kimekamilika na kina hatua gani?
Mkuu, kwa mara ya mwisho tulikuta pale kila kitu kiko tayari, ila kwa
Siulizii ujenzi. Mimi nakwambia huu mradi nimeshatembea zaidi ya mara tatu, ni mradi wa maji. Na hilo tenki linatoka Ruvu juu. Na lina uwezo wa kutunza maji lita milioni 6. Wewe hujui. Na lengo la kuhudumia maji ni pamoja na haya maeneo, hujui. Haya bana.
Naona nampigia inaita. Namtafuta tena.
Sawa, tamtafuta.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.